Okay, alright, mambo vipi? Of course hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Always niko hapa kwa ajili ya kupatia kila kitu ambacho wewe roho inapenda. That's why nakuletea hii hapa story of course inamuhusu comedian pia kutoka hapa hapa A-Town City na kanda ya kaskazini kwa ujumla, lakini makazi yake maalum yeye anapatikana na crew yake nzima ya Kizazi OG, anaitwa Kenyonyo. Wengi mnamfahamu of course, kama unavyotazama hapo juu kwenye hiyo video au kwenye hiyo picha pia. Nadhani wewe unamfahamu, ushakutana naye kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna kitu ambao pia sasa hivi kimezua kidogo taharuki kutoka kwa huyu hapa mwamba anaitwa Kenyonyo. Of course ni mtu fulani hivi mfupi na inaaminika ni mfupi kuliko wote Arusha, Karatu hiyo, Manyara yote, Tanga Tanga hiyo ukikusanya, yani kanda ya kaskazini kwa ujumla, yeye ndo mtu mfupi. So kitu ambacho pia wengi wamekuja kama mashabiki wa Kenyonyo ni kwenye mitandao ya kijamii of course, mitandao yao, peji zao, lakini peji za Kiswahili TV kwa sababu tumekuwa mara kwa mara tunaposti issue zao ambao pia zinaendelea, exclusive interviews zao ambao of course zinaendelea. So wengi wamekuja kutia comment na kusema bwana, huyu mbona kama mtoto fulani hivi inabidi arudi shule, akasome kwanza and stuff like that. So baada ya wengi kuja kiivo wanasema Kenyonyo arudi shule, ingawa yeye inaonekana ni mdogo, anaonekana ni mtoto mdogo. So kwa upande wa Kenyonyo yeye amekuja na majibu yake kwa hao mashabiki wote ambao pia wanamfuatilia na wanasema ni mtoto mdogo arudi shule. So Kenyonyo, nisikupeleke sana nikakukimbiza. Majibu yake yalikuwa ni haya hapa.
Kwenye mtandao kuna watu wanasema eti mbona kama wewe ni mtoto inabidi arudi shule.
Angerudi yeye tu sababu ana kazi za kufanya, au sio nini bana?
Uhakika baba.
Au sio, mnasemaje?
Uhakika mwamba.
Hatutaki fezea, hatutaki fezea hapa. Akajiambia mbali huko yani, au sio? Yaani hatutaki fezea.
Majibu yake of course hata mimi pia nimefurahi kweli. So yeye according to yeye anavyosema ndivyo hivyo ambavyo yeye ameamua kuambia. Au wewe shabiki ambao pia ulipata time ya kutia comment yako ukasema bwana, mbona huyu mdogo arudi shule. Ukimwangalia Kenyonyo kwa ukaribu zaidi, ukimsogelea hapo mashavuni unaona kabisa masharubu ya kutosha, ndevu za kutosha hapo kwenye kidevu kimechafuka, afu unakuja kusema anarudi shule. Lakini hiyo ni according to yeye na sisi pia tunamuona kama hivyo. So ameweza kuwaweka wazi na kuwachana kabisa kwa wale ambao pia wanasema Kenyonyo arudi shule, hawezi akarudi shule kwa sababu yeye ni mtu mzima na ana umri wa sawa na wewe unalingana naye. Unajua kuna siku kadhaa hivi zimepita, Deco B alifanya exclusive hapa hapa Kiswahili TV na Kenyonyo, na akamuuliza hivi, Kenyonyo una umri kama wa miaka mingapi hivi? Kenyonyo akamwambia mimi na umri wa miaka kama wewe tu. Unaona? Deco akawa anawazawaza, bwana hapo mbona kama mimi na miaka ya kwenda sana, lakini ndio hivyo, inabidi ibaki hivyo. Deco Boy abaki anaamini kwamba unaweza kukuta analingana na Kenyonyo afu pasina yeye kujua. Sio kama tunasomana hapo. So Kenyonyo ameweza kuwachana mashabiki ambao pia wao wanaamini kwamba yeye ni mtoto mdogo hivi, so arudi shule. Lakini yeye amekuja kuwajibu kabisa yeye sio mtoto mdogo na hawezi akarudi shule kwa sababu yeye ni mtu mzima, ana umri mkubwa. So mkiona alivyo mfupi sana mkategemea ni mtu mdogo, yule pale mwamba ni mtu mkubwa kinoma noma. Umeona? So hapo ni issue of course ambao pia mashabiki wamekuwa wanatia comment zao kuhusiana na hapo kitu. Nimeamua nikusogezea hapa kwa ukaribu zaidi ili uweze kuifahamu kama mfuatiliaji pendwa kabisa wa Kiswahili TV Online. Always na kusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza na mtu wa mwisho kabisa kupata taarifa ambazo sisi hapa tunaziweka. Wananiita Gator Finest, Mr. Code 133 Morning himself. Always don't forget to subscribe, like, comment, share. Big shout out to everybody ambao ameichagua Kiswahili TV kuwa sehemu yake ya pekee kupata kila aina ya update.
Kwenye mtandao kuna watu wanasema eti mbona kama wewe ni mtoto inabidi arudi shule.
Angerudi yeye tu sababu ana kazi za kufanya, au sio nini bana?
Uhakika baba.
Au sio, mnasemaje?
Uhakika mwamba.
Hatutaki fezea, hatutaki fezea hapa. Akajiambia mbali huko yani, au sio? Yaani hatutaki fezea.